Hii ni wiki ambayo Mungu ameruhusu ili ya kwamba basi tuweze kukomboa nafasi zetu, lakini pia yule ambaye yuko kwenye nafasi yake ajitahidi aweze kuilinda, adui asimnyang'anye. Amen. Ninarudia tena, andika tu kichwa cha somo kinachosema kukomboa nafasi iliyochukuliwa na adui. Nafasi ni nini? Nafasi ni nini? Nafasi ni mahali ambapo Mungu humweka mtu ili amfanikishe kwenye mambo yake yote ya kiroho na ya kimwili. Narudia tena, nafasi ni mahali ambako Mungu humweka mtu, ama Mungu amemweka mtu ili amfanikishe kwenye mambo yake yote ya kiroho na ya kimwili. Nafasi yako wewe ndiyo inayotengeneza mahusiano yako na Mungu. Nafasi yako wewe ndio inayotengeneza ushirika wako na Mungu. Nafasi yako wewe ndio inayotengeneza msingi wako kati yako wewe na Mungu. Haleluya. Lakini kile kinachotokea, Mungu alimuumba kila mtu na akamweka mahali pake, ili ya kwamba yule mtu kulingana na mahali alipowekwa aweze kufanikiwa kiroho na kimwili. Lakini kile adui anakifanya juu ya watu ni kuwaondoa watu mahali pao, ni kuwaondoa watu kwenye nafasi zao, ili ya kwamba watu waishi maisha ya kuteseka. Kwa nini wanaishi maisha ya kuteseka? Kumbuka nimekuambia mahali alikokuweka Mungu ndio mahali ambako panatengeneza ushirika, ama ni mahali ambako panatengeneza mahusiano yako na Mungu. Kwa hivyo ikiwa adui anakuja anakutoa pale, automatically anakokupeleka unatengeneza mafarakano na Mungu. Na ikiwa mahali ulikopelekwa unatengeneza mafarakano kati yako na Mungu, automatically huwezi kufanikiwa. Maana anayeachilia baraka juu ya mtu ni Mungu, na Mungu anaachilia baraka kwako kulingana na mahali alipokuweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naendelea kusema, kila mtu Mungu alimuumba akamtengenezea mahali pake. Kuna watu waliumbwa nafasi yao ni udaktari. Kuna watu waliumbwa nafasi yao ni kumtumikia Mungu. Na katika kumtumikia Mungu ziko idara mbalimbali. Kuna mtu amewekwa mahali pa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kuna mtu amewekwa kabisa ofisi ya kinabii. Kuna mtu amewekwa mahali ambapo anamtumikia Mungu lakini yeye ni mwalimu. Kuna mtu ambaye amewekwa mahali pa kumtumikia Mungu lakini yeye ni mchungaji. Kuna mtu amewekwa mahali pa kumtumikia Mungu lakini yeye ni mwinjilisti. Kuna mtu amewekwa mahali pa kumtumikia Mungu lakini yeye ni mtume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na mahali ambako Mungu amekuweka, pale pale ndiko alikoachilia baraka zako. So kile shetani anakifanya kwa watu, anawafanya wanatoka mahali ambako Mungu amewaweka ili waishi wakiteseka. Kuna mtu Mungu alimuumba yeye ni mfanyabiashara. Afanye biashara, kupitia biashara atajenga nyumba nzuri. Kupitia biashara ataoa mke mzuri. Kupitia biashara atasafiri nchi mbalimbali. Kupitia biashara ataishi maisha ya furaha na amani. Lakini kile shetani anakifanya, anawadiverge. Anakutoa pale ambako unatakiwa kuwa, anakupeleka mahali pengine. Haleluya.
Kuna mtu aliumbwa kazi yake ama huduma ama mahali ambako Mungu alimweka ni kumtumikia Mungu tu. Kupitia huduma ataoa mke mzuri, ataolewa na mwanaume mzuri. Kupitia huduma ataendesha gari zuri. Kupitia huduma atavaa vizuri. Kupitia huduma atasafiri nchi mbalimbali. Kupitia huduma ataishi maisha ya furaha na amani. Lakini kile shetani anakifanya, anamuondoa mtu kwenye ile nafasi yake na kisha anampeleka mahali pengine, anaenda kuteseka. Leo ninasimama kama mwana wa nabii kwenye hii madhabahu. Kila nafasi za kipepo ambazo shetani alikupeleka ili uteseke, shetani alikupeleka ili uumie, shetani alikupeleka ili aharibu hatima yako, leo zile nafasi zinabatilishwa na unarejea kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Unarejea kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Unarejea kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kumbuka nimekuambia kwamba shetani ama mahali ambako Mungu amekuweka ama nafasi ambayo Mungu amekuweka ni nafasi ambayo inatengeneza ushirika ama inatengeneza mahusiano yako na Mungu. Shetani kile anakifanya kwako ili akuondoe pale, cha kwanza anakufarakanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anakufarakanisha na Mungu? Ili ukishakosana na Mungu utoke pale. Lakini nafasi yoyote ambayo Mungu huwa anamweka mtu, ile nafasi huwa inakuwa na maelekezo yake. Na ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo utagundua kwamba Mungu alipomweka Adamu bustanini pamoja na Eva, aliwapa maelekezo. Na maelekezo ambao walipewa, waliambiwa kaeni hapa, kuleni matunda yote, ila mti wa katikati msifanyaje? Msile. Shetani akija kwako, kile anachokifanya kwanza, anakuondoa kwenye maagizo. Narudia tena. Kile ambacho shetani anakufanya, anakufanya uvunje maagizo ama maelekezo. Na ukishavunja maagizo, automatically anapata nafasi ya kukutoa pale. Na ndio maana ukisoma Biblia, wakati Mungu alipokuja bustanini, hakuuliza Adamu umefanya nini? Alimuuliza Adamu uko wapi? Alimuuliza Adamu yuko wapi, kwa sababu alijua kuna mahali alifaa kuwa, kuna mahali anatakiwa kuwa, na amefika pale anakuta hayupo. Na kama hayupo, hakuuliza umefanya nini, aliuliza uko wapi, kwa sababu anajua kupitia mahali alipokuwa alitakiwa aishi kwa amani, aishi kwa furaha, aishi kwa upendo, lakini mwisho wa siku ametoka kwenye nafasi yake. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3:9 mpaka 12.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 12. Bwana Mungu akamuita Adamu,
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi,
nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Akasema nini? Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Ishia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe unajua kuna watu wanaweza kuwa wanafanya biashara alafu Mungu anawatafuta kwenye huduma. Kuna watu wanaweza kuwa wanafanya biashara kumbe Mungu anawatafuta mashambani. Kuna watu wanaweza kuwa wanatafutwa mashambani lakini wao wako kwenye mishemishe Kariakoo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni nini? Wamekataa maagizo.
Wameacha kufata maagizo ambayo Mungu amewapa. Mungu alipomweka Adamu bustanini alimpa maelekezo ya kwamba kaa hapa lakini usifanye 1, 2, 3. Lakini Adamu kwa sababu ya kusikia sauti ya pili, sauti kinyume na ile aliyokuwa amepewa mwanzo, sauti kinyume na ile iliyompa maelekezo ya mwanzo, Adamu anajikuta wanapoteza nafasi yao. Leo wako watu wengi wanapoteza ndoa, lakini kumbe wameacha kutii sauti ya mme, anatii sauti ya rafiki. Kuna watu wamepoteza kazi, wameacha kutii sauti ya kiongozi, wamefuata sauti ya marafiki. Kuna watu wamepoteza biashara kwa sababu wameacha kutii sauti ya Mungu, wanafuata sauti za marafiki, na mwisho wa siku biashara imekufa, na mwisho wa siku ndoa imekufa, na mwisho wa siku kazi imekufa, na mwisho wa siku watoto wamepotea. Kumbe shida ni kwa sababu umeacha kusikia sauti ya Mungu na unatii sauti ya shetani. Leo kila sauti zinazoinuka kinyume chako, ili ya kwamba kukuharibia wewe njia yako, ili ya kwamba kukutoa kwenye nafasi yako, ili ya kwamba kukutoa mahali pako pa baraka, leo zile sauti ninazinyamazisha kwa jina la Yesu. Leo zile sauti ninazinyamazisha kwa jina la Yesu. Zile sauti ninazinyamazisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza inakuwaje kwaje, yani kivipi vipi? Soma hiyo hiyo Mwanzo 3 kuanzia mstari wake wa kwanza. 3 Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliowafanya Bwana Mungu.
Mtu yoyote anayekuja kukuondoa kwenye nafasi huwa anaonekana kuwa ana taaluma kubwa zaidi ya ile ulionayo. Huwa anaonekana kile anachokushauri anakijua kuliko unavyojua wewe. Ikiwa ni juu ya ndoa, huwa anakuonyesha anamjua mume wako kuliko wewe unavyomjua. Huwa anakuonyesha ya kwamba anamjua mke wako kuliko unavyomjua. Kumbe mission iliyo ndani yake ndio inayomfanya kuonyeshe kama anajua sana zaidi yako. Na ndicho kile nyoka alifanya. Alikuwa ni mnyama mwerevu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia nini?
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Hivi ndivyo Mungu alivyokuambia. Yaani hivi ndio mume wako alikuambia. Usitoke out. Usivae kimini, eh? Usiende kwa marafiki zako, eh? Usiende kwenye kikoba, eh? Usiende kwenye biashara, eh? Usiende kwenye michezo, ati usiende kanisani. Haleluya. Anatumia vitu vya kawaida. Adui anapotaka kukutoa kwenye nafasi yako, usizanie atakuja kizembezembe. Anakuja very simple like, eti Mungu amekwambia nini? Amesema haya matunda usile. Na anajua kabisa hautakiwi kula. Yaani anatembea kwenye ule ule mfumo wako ili ya kwamba anapokutoa anakutoa akiwa na point. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Eva akamjibu nini?
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
Akamwambia nini? Matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema
Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
msiale wala msiaguse,
Msije mkafa.
msije mkafa. Bwana Yesu asifiwe.
Nyoka.
Haleluya.
Amen.
Nafasi yoyote huwa ina miiko, ina maagizo. Mungu amewaweka bustanini, lakini miongoni mwa mwiko waliopewa ni kwamba mkila haya matunda mtakufa. Kwenye biashara yako unayofanya, ukila fungu la 10, biashara itakufa. Ukienda kazini kwa kuchelewa, utafukuzwa kazi.
Ukiwa kwenye huduma hauna muda wa kufunga na kuomba, hauna muda wa kusoma neno, hauna muda wa kutoa sadaka, hauna muda binafsi wa kujiombea, utafanyaje? Huduma itakufa. Nafasi yoyote ulionayo ina maagizo na ina maelekezo na ina mwiko wake, ambao ule mwiko ukiuvunja, kile kilichosemwa kinakuwa kwako. Endelea.
Anasema nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hakika hamtakufa,
kwa maana Mungu anajua ya kwamba
kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huu
siku mtakayokula matunda ya mti ule mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula.
Tulia kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Adui yoyote anapokuja kukuondoa kwenye nafasi yako, huwa anabatilisha maelekezo uliyopewa. Ndo hata wewe jiulize, kabla hiyo ndoa kufa, rafiki yako alikushauri nini? Au alikuambia nini? Kabla hiyo biashara kufa, akili ilikuwa inakuambia nini? Maana shetani huwa anasema na akili yako, usitoe fungu la 10 bwana. Ukitoa mtaji utapungua. Mungu anasema ukitoa fungu la 10 unabarikiwa. Mungu anafungua malango na madirisha ya mbinguni, hata pasitoshe pa kuweka. Hapana bwana, mzigo ni 100,000, alafu hapo ukitoa 10,000 inabaki 90,000. Ukitoa 10,000 hautaweza kupata mzigo. Lazima abatilishe agizo la mwanzo. Na baada ya kubatilisha agizo la mwanzo, ndipo pale anakutoa kwenye laini ya Mungu. Ndipo pale anakutoa mahali ambako Mungu amekuweka. Endelea.
Mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho.
Anasema nini? Rudia tena hapo.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula.
Mwanamke alipoona ule mti wafaa kwa chakula, mwanzo alikuwa anauona kwamba akila atakufa, lakini baada ya kusikia sauti ndani yake akabadilisha mtazamo, akabadilishwa mtazamo, badala ya kifo akaona uzima, akaona inamfaa, akaona inapendeza. Maanake ikatoka kwenye hali ile ya kawaida ya kutisha, ikawa ni kitu kinachovutia, tena kitu kinachotamanisha. Ndivyo vile ambavyo unaweza kuwa umepewa maelekezo ya kitu fulani, ama uko mahali fulani unatakiwa kufanya 1, 2, 3, kitu ambacho adui anakifanya kwako, anakuonyesha uzuri ambao wewe ulikuwa hauoni. Na lengo la kutumia uzuri ama kukuonyesha uzuri ambao wewe ulikuwa huoni ni ili baadaye unapofanya kile kitu uje uteseke. Ndio ukiwa kwenye ndoa anakuambia ukitoka, unaona mimi natokaga hapa narudi muda ninaotaka, hakuna anayeniuliza, hakuna kuandaa maji ya kuoga, hakuna kufuafua ovyo, hakuna kupigiwa simu na mama mkwe. Kwa nini? Yaani anakuonyesha kwamba vile ulikuwa unaishi ulikuwa unateseka sana. Sasa hivi sasa ukifanya 1, 2, 3 ndio utabarikiwa. Kumbe ile ni njia anayoitumia ili ya kwamba akutoe kwenye baraka zako. Leo kila njia na kila sauti ambazo adui ataziinua kwako, kila uzuri wa kipepo ambao adui atakuonyesha wenye lengo la kukutoa kwenye nafasi yako, leo unabatilishwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Aha. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Leo unabatilishwa kwa jina la Yesu, na macho yako yatafunguka na akili yako itafunguka.
Amen. Oh yes.
Kilicho na madhara kwako kwenye ulimwengu wa kiroho utakitambua kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Anasema alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Anasema nini? Alipoona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika,
nao ni mti wa kutamanika.
basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala.
Yes.
Ndiyo.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi.
Mara nyingi mtu anayepotea huwa hakubali kupotea mwenyewe. Amen. Mwanamke akapiga hesabu, si ameshaingiwa na nguvu ya shetani. Shetani anamwambia hapa, baba mama, hautatoka mwenyewe. Hili tunda bwana hauli mwenyewe, mpe na jirani yako. Ndivyo vile mara nyingi adui anapotaka kutupoteza huwa hataki tutoke wenyewe. Ndio maana wewe biashara yako ilipokufa ulianza kumuonyesha rafiki yako ugumu wa biashara ambao yeye hajauona. Vile ndoa yako ilikufa ukaanza kumuonyesha rafiki yako madhara ya kukaa kwenye ndoa na faida unayoipata wewe baada ya kutoka kwenye ndoa, ili mfanane. Haujaanza wewe, alianza mwanamke kwenye bustani ya Edeni. Hakula tunda peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Akampa nani? Na vile vile, soma hapo kidogo.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi.
Baada ya kula tunda, wote wawili wakafumbuliwa macho, wakajiona ya kuwa wako uchi. Ndivyo vile shetani akishafanikiwa kukutoa mahali ambapo ulikuwa, unaanza kujiona kama ulikuwa unapoteza muda, kama ulikuwa umeharibikiwa, kama 1 2 3 kilikuwa hakiko sawa, na sasa ndo unaona kuna vitu unatakiwa uvifanye ambavyo ni kinyume na kile ambacho Mungu alikuwa amekuambia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliwaambia kama wako uchi? Na je, kabla ya hapo nini kilikuwa kinawafanya wajione kama wako sawa? Bwana Yesu asifiwe. Adui akisha kuharibia, anaanza kukuonyesha udhaifu wako. Amen. Na anakuonyesha udhaifu wako ama aibu yako mahali ambapo huna namna ya kufanya marekebisho. Mahali ambapo unaona kabisa hapa hakuna kingine unachoweza kukifanya zaidi zaidi, umeshaaibika. Haleluya. Nafasi. Soma mstari wa 13.
Mstari wa 13 anasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Akasema nini? Bwana Mungu akamwambia mwanamke. Maana yake hapo ni baada ya mwanaume kusema kwamba mwanamke ndo aliyenipa tunda.
yes,
Mungu akamwambia nini mwanamke?
nini hili ulilolifanya?
Nini hili ulilolifanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke akasema nini? Nyoka alinidanganya nikala.
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
kwa sababu umeyafanya hayo,
kwa sababu umeyafanya hayo,
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda
Kwa tumbo utakwenda
na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Huo utakuponda kichwa,
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
na kuzaa kwako.
na kuzaa kwako.
Kwa utungu utazaa watoto,
Kwa utungu utazaa watoto,
na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako. Yes. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
kwa uchungu utakula mazao yake
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na miiba itakuzalia,
nawe utakula mboga za kondeni.
nawe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
hata utakapoirudia ardhi
hata utakapoirudia ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
kwa maana u mavumbi wewe,
Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
nawe mavumbini utarudi.
Amen.
Amen.
Unaona, baada ya kutolewa kwenye nafasi yako, kinachofuata ni laana. Na ile laana ndio inayofanya mtu anakuwa anateseka. Kumbe isingekuwa kutoka kwenye nafasi ama isingekuwa kutolewa kwenye nafasi, inawezekana kuzaa tungekuwa tunazaa kwa starehe sana. Inawezekana wanaume wasingekuwa wanafanya kazi kwa nguvu kubwa. Na pale ndipo ilipoanzia habari ya wanaume kufanya kazi nyingi ambazo zinawafanya watoke jasho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Adui anapokutoa kwenye nafasi yako, anakupeleka mahali ambapo utateseka. Kinachokufanya uteseke ni kwa sababu uko mahali ambako si kwako, na ikiwa ulipo si kwako, mateso ni haki yako. Leo ninakuombea kila mateso ambayo adui aliyainua kwako kwa sababu ya kutoka mahali pako, yale mateso leo yamalizike kwa jina la Yesu. Yale mateso leo yamalizike kwa jina la Yesu. Haleluya. Mithali 27 mstari wake wa 8.
Kama ndege aendaye huko na huko mbali na kitundu chake,
Kama ndege aendaye huko na huko mbali na kitundu chake,
ndivyo alivyo mtu aendaye huko na huko mbali na mahali pake.
ndivyo alivyo mtu aendaye huko na huko mbali na mahali pake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lengo maalum la kufundishwa hili somo ama lengo maalum la wewe kujifunza juu ya nafasi yako ni ili ya kwamba uweze kulinda nafasi ambayo Mungu amekupatia, uweze kulinda mahali ambako Mungu alikuitia.